Kitale sijui kukoje Shitiabayi, je, mgomo ushaanza ama pia vile vile wauguzi wanasubiri kuanza mgomo huo baadaye?
Asante Nimrod, nimekupata kwa njia iliyo sawa kabisa hapa mjini Kitale, nje ya hospitali ya rufaa ya Trans Nzoia. Mgomo ushaanza. Ukiangalia nyuma yangu ni wauguzi wote katika kaunti ya Trans Nzoia au katika hospitali 104 ambazo zinapatikana katika kaunti ya Trans Nzoia, ambao wanasema kwamba wanataka serikali ya kaunti ihakikishe kwamba inawapatia vifaa muhimu vya kuweza kutekeleza wajibu wao wakati wa matibabu, na pia inataka serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba wao wanalipwa mishahara yao kwa wakati uliwekwa. Moja kwa moja nitazungumza naye katibu wa chama cha kutetea maslahi ya wauguzi katika kaunti ya Trans Nzoia, Willy Sifuna, aweze kutuambia, je, mmekuwa mkizungumza na maafisa wakuu wa serikali wa kaunti, je, mmefikia wapi na mazungumzo hayo? Je, nyinyi mmeweka mikakati gani kuhakikisha wale wagonjwa hawaumii kutokana na mgomo wenu?
Mimi naitwa Willy Sifuna, secretary wa Kenya National Union Trans Nzoia Branch. Sisi tumeamua kuanza mgomo siku ya leo kwa sababu county government ya Trans Nzoia imekataa kutusikiza. Tumeongea na county secretary na watu wake, lakini hatukufikishiana maelewano kulingana na mahitaji yetu. Lakini sisi wa health ambaye ni Madam Tanguli alikataa kabisa kukutana na union, na yeye ndiye amepewa majukumu ya kufanya kazi na sisi ili tuweze kupeleka kaunti mbele kuhusu afya ya wananchi. Kwa hivyo tunasema hatuwezi tukakaa kwa ministry bila kufanya kazi kwa sababu hakuna vifaa. Madam Tanguli na watu wake hawajatupea vifaa ya kufanyia kazi. System itawekwa in place ambayo inaweza kutumika kuleta utaratibu katika wizara ya afya. Kwa hivyo sisi kama wauguzi tunasema tunataka mabadiliko kwa uongozi wa afya, walete watu ambaye wanaelewa afya na yenye wanafanya kwa department ya afya. Kwa hivyo kwa all hospitals na health centers sote kutokea leo hazifanyi kazi, na wale ambao wamewacha nyuma, sisi kama chama cha wauguzi hatuwezi tukawacha wagonjwa wetu ambayo tulikuwa nao. Kwa hivyo managers wanamaliza kudischarge hao na hatuta admit kutokea leo.
Okay. Sasa mwenyekiti, hebu tuambie, wagonjwa wataendelea kuhangaika na tunaona kwamba kutatokezea maafa kutokana na mgomo wenu. Nyinyi mmeweka mikakati gani pia kuhakikisha serikali ya kaunti mnazungumza nao ili kuharakisha mgomo uishe?
Sisi kama wauguzi hatupendi wagonjwa waumie, na tumeweka mikakati ya kutosha. Tangu wiki iliyopita tulienda kwa management tukawaambia waweke mechanism ya kudischarge wagonjwa ili waweze kuenda katika mahospitali ya private, na ni jukumu ya serikali kulinda afya ya wananchi, na tumewaambia wao ndio watapeleka wagonjwa katika mahospitali zingine. Sisi tunataka mazungumzo iliyo thabiti yenye iko na mwelekeo, na tumeambia county secretary tunataka kuzungumza kwa njia iliyo bora, kwa sababu mazungumzo yetu kwa sasa si ya kunegotiate. Tunasema ile mkataba ilikuwa signed na tunataka implementation. Kwa hivyo kama wata implement leo, hata saizi wauguzi wako tayari kurudi kazi. Sisi hatupendi kukaa nje na tutarudi kazi ikiwa pesa zetu zitawekwa kwa sasa hivi.
Kama ulivyosikia Nimrod, wanasema kucheleweshwa kwa mishahara yao, na pia wanasema ukosefu wa vifaa vya kutekeleza wajibu wao wakiwa kazini, na pia wanalalamikia uhaba wa madawa katika hospitali zote za kaunti ya Trans Nzoia, ambaye pia zimelemaza shughuli za matibabu katika zahanati 104 katika kaunti ya Trans Nzoia na pia hospitali ya rufaa ya Kitale. Sasa wanaitaka serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba inatekeleza haya yote ili waweze kurejea kazini. Pia nilikuwa natumai kuzungumza naye naibu gavana wa kaunti ya Trans Nzoia ambaye amenidokezea kuwa yumo mkutanoni ili kuandaa mazungumzo na wauguzi hawa na kuhakikisha kwamba wanarejea kazini. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabayi.